Andaa moyo wako kwa ajili ya kupokea mkate kutoka katika nyumba ya mkate. Karibu.
Mimi ninajulikana kwa jina la Emmanuel Matulanya, mmoja kati ya watu watakao tafuta mikate baada ya somo hili.
Amina. Nami nimerisiana Mafuru, mtangazaji wako makini.
Barikiwa.
Amen.
Basi mbingu na nchi zikamalizika, nalo jeshi lake lote. Mungu alipomaliza kazi yake ya kuumba ulimwengu, siku ya saba Mungu kapumzika, akaacha kufanya kazi, akaagiza nasi tupumzike na kuitunza siku hiyo. Siku ya saba Mungu kapumzika, akaacha kufanya kazi, akaagiza nasi tupumzike na kuitunza siku hiyo. Siku sitafanya kazi zako ndugu, ya saba ni yake Bwana. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, ni siku ya kumwabudu. Imesalia raha ya Sabato kwa watakatifu wa Mungu wazishikao amri za Mungu na kuona imani ya Yesu. Imesalia raha ya Sabato kwa watakatifu wa Mungu wazishikao amri za Mungu na kuona imani ya Yesu. Siku ya saba Mungu kapumzika, akaacha kufanya kazi, akaagiza nasi tupumzike na kuitunza siku hiyo. Siku ya saba Mungu kapumzika, akaacha kufanya kazi, akaagiza nasi tupumzike na kuitunza siku hiyo. Imesalia raha ya Sabato kwa watakatifu wa Mungu wazishikao amri za Mungu na kuona imani ya Yesu. Imesalia raha ya Sabato kwa watakatifu wa Mungu wazishikao amri za Mungu na kuona imani ya Yesu.
Asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Kama uko na furaha kama mimi, tupungiane mikono. Bwana awabariki sana. Na wale ambao mnatufuatilia kutoka sehemu mbalimbali, karibuni sana katika ibada hii ya pekee hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Unyankae. Kwa tafsiri hiyo ni wakaribishe mahali popote mlipo. Bwana awapatie nafasi ya pekee sana kwa ajili ya neno la leo. Lakini kabla sijaanza somo, katika wenye dhambi mimi ni mkuu wao. Ni wimbo namba ngapi? Maturanya. Katika wenye dhambi mimi ndiyo mkuu wao. Wakati wale praise team wanatuimbisha wimbo huo, halafu tutaingia kwenye neno la mchana wa leo. Katika wenye dhambi ndimi.
121.
Okay, Bwana akubariki sana. Basi hebu tuimbe wimbo huo kwa uchangamfu tena kwa furaha kabisa.
Kwa walio na vitabu ni 121. Katika wenye
Unaweza tu kuimba wimbo huo kwa furaha kabisa.
Ila Yesu akaja, kwa dhambi alikufa, akamimina damu, niupate uzima. Ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lililonitafuta, ingawa sikumpenda, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu, ajua haja zangu, huzuni zangu zote, hata katika vita akiwapo salama.
Bwana awabariki sana. Ni wimbo wa pekee ambao unaonyesha wema, neema ya Yesu kwa namna ambavyo anatupenda hata kama katika wenye dhambi wewe ndio mkuu wao, hata kama wenye dhambi wewe ndiye baba yao, bado Kristo ni wa neema yote. Bwana asifiwe. Isifike mahali ukakosa haki ya msingi ya kumfanya Yesu kuwa rafiki yako kwa sababu ya kujihisi wewe ni mwenye dhambi sana. Hata kama ni mkuu wao, bado Yesu anaweza kurudisha tumaini katika moyo wako. Karibu tunapoomba na kutafakari somo la mchana wa leo. Baba wa mbinguni na Yesu Kristo unaishi milele zote, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako. Ninasema asante kwa fadhili na baraka zako. Ninaomba uwe nasi katika ibada ya leo. Halafu Nipe maneno ya kusema kwa ajili ya watoto wako, na mwisho wa ibada hii wengi wakuone wewe na si mwanadamu yoyote. Katika jina la Yesu, amen. Kabla sijasema somo hili, niwakumbushe Sabato ya tarehe 26 tutakuwa tunaahirisha mikutano yetu au tunafika kilele cha mikutano yetu, na itakuwa ni sabato ya pekee sana. Ni sabato ambayo Mungu anakuita kumjengea mahali ambapo watakatifu wa Mungu wataketi kwa ajili ya kupanga mikakati ya kazi ya Bwana. Moja katika vitu vilivyobeba baraka katika maisha ya wengi walioishi, kuna mmoja nampenda sana katika Biblia, anaitwa Daudi. Unajua Daudi, Mungu alimwambia, sikiliza, ni kweli ninakupenda, ni kweli nina uzoefu na wewe tangia ukiwa mdogo, lakini hutanijengea nyumba, lakini mtoto wako atanijengea mahali. Daudi alikuwa na sababu zote za kusema mimi sitajenga, lakini bado moyoni mwa Daudi akawaza kufanya namna ili ashiriki ujenzi wa hekalu la Bwana. Si mnajua alichofanya Daudi? Si mnafahamu vizuri alichokifanya? Akasema sawa, Mungu amesema nisijenge, lakini najenga kwa plani B. Nitaandaa vitu vyote vya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Haleluya. Akasema ni kweli Mungu amesema nisijenge, lakini bado moyoni ninataka kufanya jambo kwa ajili yake. Daudi akaandaa kila kitu. Aliandaa vilivyohitajika, aliandaa vifaa vyote tena na kuzidi, na hata Suleimani alipokuja kuanza ujenzi bado Daudi alishiriki. Nitoe wito wa pekee, shiriki ujenzi wa fieldi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Shiriki, shiriki. Na kwa sababu hiyo leo jioni nitakuwa na somo la pekee linalosema nguvu ya sadaka. Hiyo sadaka unayotaka kuitoa, lazima ujue kwa nini unatoa sadaka. Sadaka ina maana gani katika maisha yako? Sadaka inaweza kuwa na matunda gani? Halafu ngoja nikwambie hili usije ukasahau. Unapotaka kutoa sadaka, hakikisha ile sadaka ina faida, usitoe kwa hasara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo jioni tutaangalia somo la pekee ambalo linasema nguvu ya sadaka. Kwa hiyo washereheshaji, somo nishamaliza. Kwa hiyo jioni ya leo tutaangalia hivi sadaka ina maana gani. Unajua kuna watu wanatoa tu, na kuna ndume zinajua kutoa sadaka. Akiona chombo cha sadaka asema hapa nitoe 10,000 yote, hapana. Na kuna mwanaume akishika noti mfukoni anajua ni 5,000, hii ni 2,000, hii ni buku. Sema sasa hapa acha tu nitatoa buku. Utaipeleka kwa unyenyekevu, utaweka kwenye chombo, alafu hakuna shemasi anayekuhoji mbona umetoa hiyo. Sema alafu na unaiweka kwa unyenyekevu kabisa. Unaiweka kwa unyenyekevu kabisa. Ngojeni niwaambie, imani bila matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Dini ya kuimba na kusali na kuomba sana bila kutoa, hiyo dini haipo. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno gumu, lakini sikiliza, Mungu alipopenda alitoa. Hebu na wewe tarehe 26 panga kumtolea Mungu. Si tu utoe kama desturi, bali toa mpaka familia yako ijue kweli leo tumejenga field. Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka tutajifunza jioni. Sadaka inatakiwa kuacha pengo. Kuna watu wanatoa sadaka hata nzi ya juu, kama baba mwenye nyumba akatoa sadaka. Sikiliza, lazima utoe sadaka inayoacha pengo. Mungu anapotazama anasema kwa kweli leo sadaka imetolewa. Ni tarehe 26. Lakini kabla hiyo tarehe, tukutane jioni kwenye somo lisemalo Nguvu ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo tutakuwa na ni bahati pia kupata nafasi ya kuabudu maeneo yote ya Singida mahali hapa. Kwa hiyo unyankae tusiangushane. Haleluya. Kaanze kuandaa sadaka leo. Tena ilitakiwa tu mapema, sema tu miundombinu haikukaa vizuri. Ilitakiwa leo unachukua bahasha yako ya sadaka, alafu kisha chukua hiyo bahasha, kuanzia kesho unaanza kutafuta pesa, na kama huna unamwambia Mungu, sikiliza, mimi mwenzako kule kanisani nimeshachukua bahasha, sina hata 100, nataka unipe pesa. Kama kuna mama fulani unamdai, unamwambia Mungu, sasa sikiliza, yule mama namdai, mimi nimechukua bahasha, sadaka ya kuweka humu ni ile ninayodai, sababisha nilipe ili siku ya Sabato nipeleke hela ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Utaona unapigiwa simu za kulipwa madeni. Hiyo ishai kutokea mahali. Nataka kutoa mahali fulani, namuomba Mungu, nachukua bahasha kwa imani. Jifunzeni kufanya mambo kwa imani. Na ile bahasha unapoichukua inenee, itamkie. Mwambie Mungu, hii bahasha nina mtoto wangu kila akifaulu anakuwa wa pili kutoka mwisho. Hii haiwezekani. Kwa hii sadaka nataka mwaka huu zije za kutosha hapa nyumbani. Hivi nyinyi hamjajua namna sadaka inavyofanya kazi. Hebu leo jioni tukutane pamoja. Na kama itawezekana watu wapate bahasha mapema. Kisema tuziweke pale mlangoni, watu watazipita kama gari moshi. Utaona watu wanapita pale kama hawazijui. Yule shemasi atambulia vumbi. Wanafanya mchezo na watu kwenye swala la fedha. Takiwa mtu achukue kwa hiari kwamba nimechukua maana najenga field. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Angalie somo la leo linasema mkate. Na soma nami kile kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya pili kuanzia mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wa 6. Injili ya Luka sura ile ya pili na ule mstari wa kwanza hadi wa 6. Maturanya, twende kazi.
Neno la Bwana linasema katika Luka 2 aya ya kwanza, siku ile amri alitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba
Ndiyo. Amri alitoka, amri ilitoka.
siku ile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
Ndiyo. Ehe.
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo
Kirenio.
Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu.
Ndiyo.
Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu majina kwao.
Kwa hiyo hapa weka koma. Mfalme alitoa amri. Amri iliyotolewa ni kwamba ilitakiwa kufanyika sensa. Na mataifa mengi katika ulimwengu wa sasa tunafanya sensa. Nadhani hata kwenye nchi yetu bado kidogo tutakuwa na sensa. Swala la sensa halikuanza leo. Lilianza toka enzi hizo. Ilikuwa ni kawaida ya wafalme kufanya sensa kujua kwamba taifa lina watu kiasi gani. Na lengo la sensa ni kumfanya mfalme ajue atahudumia watu kwa kiwango gani. Sensa inampa dira mtawala kujua kwamba kwa miundombinu ninayofanya katika taifa langu, hii miundombinu ninahudumia watu kadhaa. Kwa hiyo sensa lilikuwa ni jambo muhimu toka enzi za Yesu anazaliwa. Na kwa sababu hiyo mfalme alitoa amri. Kwa kipindi kile ilikuwa ni lazima ukahesabiwe sehemu ulipozaliwa. Unajua siku hizi wameboresha. Kama wewe umezaliwa Shinyanga unaweza ukahesabiwa hata Singida. Kama umezaliwa Dar es Salaam unaweza ukahesabiwa Arusha. Kama umezaliwa Kigoma unaweza ukahesabiwa Manyara, vyovyote. Lakini kipindi kile ilikuwa ni lazima ukahesabiwe sehemu uliozaliwa. Yaani pale ambapo umetokea ilikuwa ni lazima ukahesabiwe mahali pale. Endelea kusoma.
Yusufu naye aliondoka Galilaya
Yusufu naye akaondoka Galilaya, ndiyo,
toka mji wa Nazareti
toka wa Nazareti
akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi
akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem,
uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi,
kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi. Na sensa, mfalme akisema kwa kipindi kile ilikuwa ni lazima, sio hiari, na hakuna sababu yoyote iliyokubalika mbele za mfalme ili mtu asihesabiwe. Kwa hiyo Yusufu naye ikamlazimu kufunga safari ili apande kwenda Bethlehem, kule ambapo ndiyo chanzo cha baba yake, ili na yeye ashiriki sensa ambayo ni amri ya kifalme. Endelea.
ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe,
Ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe,
ambaye amemposa
ambaye amemposa naye ana mimba.
naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia.
Subiri kidogo. Kumbe wakati Yusufu anafunga safari kutoka huko Nazareti anaelekea Bethlehem akiwa na mke wake ambaye ni mjamzito, na kwa sababu Mariamu ni mjamzito, ilimlazimu asafiri na mume wake mpaka wafike Bethlehem. Sheria haikutazama kwamba huyu mama ni mjamzito siwezi kwenda. Ilikuwa ni lazima Yusufu afanye namna ya kufika Bethlehem ili akahesabiwe. Na ngoja nikwambie, wanawake wanapokuwa wajawazito wanaelewa. Ni moja katika nyakati ngumu sana. Ni wakati ambapo mama anatakiwa kupumzika. Lakini haijalishi kwamba Mariamu ni mjamzito na yule aliyembeba amebeba kitu cha thamani na mimba yake ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini Mungu hakutazama hilo. Mungu alikaa kimya ili Yusufu na Mariamu wafike kule Bethlehem kwa ajili ya kuhesabiwa. Sikiliza, kuna kitu nataka ujifunze katika ibada ya leo. Unajua, usafiri wa kipindi kile ilikuwa ni vitu viwili. Cha kwanza ni kutembea kwa mguu, lakini cha pili ilikuwa ni punda. Hapakuwa na Uber au taxi au bajaji. Ilikuwa ni lazima watembee au ni lazima watumie punda. Na bado hizi njia zote si rafiki kwa Mariamu, lakini ilikuwa ni lazima Yusufu ahakikishe anafika Bethlehem kwa ajili ya kuhesabiwa. Kwa hiyo alifanya namna ambayo mimi na wewe sijui ili afike Bethlehem. Wakaanza safari, wakaenda Bethlehem. Sikiliza, nikawa najiuliza wakati nasoma kisa hiki, kwa nini Mungu aliruhusu Yusufu amtembeze Mariamu aliye mjamzito afike Bethlehem na wakati ni mjamzito? Na kumbuka ile mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nikawa najiuliza, ina maana Mungu hakumhurumia Mariamu? Mbona anaruhusu wasafiri na wakati Mariamu ni mjamzito? Nikagundua ilikuwa ni lazima mfalme atangaze sensa kabla ya siku chache ya Yesu kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni namna ambayo Mungu alitengeneza. Ni lazima mfalme atangaze sensa wakati ambapo bado kidogo Yesu azaliwe. Katika maisha yetu tunayoishi, kipo kitu cha msingi na cha thamani na tamani tujifunze katika kisa hiki. Unaposema Bethlehem, maana yake ni nyumba ya mkate. Na kwa sababu Bethlehem ni nyumba ya mkate, tafsiri yake kile kinachotakiwa kuzaliwa Bethlehem Ni mkate, maana neno la Mungu linasema Yesu ndiye neno la uzima, chakula cha uzima. Ilikuwa ni lazima Yesu azaliwe mahali ambapo italeta maana kwa kuzaliwa kwake. Nikawa nagundua hata yule aliyeita Bethlehem ule mji hakukosea. Ilikuwa ni namna fulani ya kiunabii. Lazima ule mji uitwe Bethlehem, maana kuna atakayezaliwa Bethlehem, ambaye huyo anayezaliwa kwenye nyumba ya Bethlehem ni mkate, neno la uzima, chakula cha kiroho. Ilikuwa ni lazima kifanyike kitu chochote ili Yesu akazaliwe Bethlehem. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, katika maisha yako kuna mazingira ambayo Mungu ataruhusu utembee umbali mrefu, na haijalishi umechoka kiasi gani, Mungu ataonekana kukaa kimya, maana kuna sehemu Mungu anataka ufike ili uzipokee, ili baraka zako zizaliwe. Ndiyo, Mungu ananyamaza, maana lazima Yusufu na Mariamu wafike Bethlehem na Yesu azaliwe. Na Biblia inasema ikawa walipofika, siku zake za kujifungua zikafanya nini? Zikatimia. Kumbe Yesu alipofika tu, Mariamu akamwambia Yusufu, sikiliza, kabla hata ya sensa nasikia uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu lile kusudi la Mariamu kufika Bethlehem limetimia. Mungu hakutaka azaliwe Nazareti. Mungu hakutaka azaliwe Galilaya au wapi. Mungu alilenga Bethlehem. Kuna namna Mungu atakufanya ufike Bethlehem yako yenye baraka zako. Haijalishi utafika na uchungu kiasi gani. Haijalishi utafika hapa Bethlehem ukiwa umechoka kwa kiasi gani, lakini utakapofika Bethlehem, hapo ndipo utasema ninasikia uchungu wa kupokea mafanikio yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua alipofika tu pale Bethlehem, Mariamu akamwambia Yusufu, nasikia uchungu, naona siku za kujifungua zimefika. Yusufu amekwenda kuhesabiwa ndio, lakini bado Yusufu amempeleka Mariamu ili kusudi la Mungu litimie la Yesu kuzaliwa Bethlehem. Sikiliza, Mungu alimuongoza mfalme atangaze sensa siku chache kabla ya Yesu kuzaliwa, kwa sababu kile kitu kinachozaliwa si mtu wa kawaida. Watu wa kawaida wanaweza wakazaliwa kwa mazingira ya kawaida, lakini anayezaliwa hapa ni Mwokozi wa ulimwengu. Si tu Mwokozi, ni yule atakayebeba dhambi zetu, ni yule ambaye kupitia yeye tunaokolewa. Anayetengeneza mazingira ya Yesu kuzaliwa. Ni lazima mfalme, ni lazima itokee namna mfalme atangaze sensa ili Yesu azaliwe. Utajifunza nini hapa? Kuzaliwa kwa Yesu, hata mfalme anahusika kwa kutangaza sensa. Bwana Yesu asifiwe. Unapobeba vitu vikubwa katika maisha yako, hata wale watakaovitimiza ni watu wakubwa, kwa sababu Mungu anataka kusudi litimie. Alipofika tu Bethlehem, uchungu ukaanza. Katika maisha yako usikate tamaa. Haijalishi umetembea kwa kiasi gani, haijalishi umechoka kwa kiasi gani, haijalishi umeomba mara ngapi, haijalishi umefunga mara ngapi, haijalishi ni mara ngapi umehudhuria majuma ya maombi, haijalishi ni mara ngapi umetoa sadaka, lakini kuna mahali Mungu atanyamaza ili uifikie Bethlehem na zile baraka zako uzipokee. Nikagundua kwamba ni lazima Mariamu atembee umbali mrefu kwenda kuhesabiwa pamoja na mume wake. Na unajua kipindi kile wanawake hawakuonekana sana. Wengi walioonekana kuhesabiwa ni wanaume. Sensa nyingi waliohesabiwa ni wanaume. Utagundua kwamba hata wakati Yesu anafanya ule muujiza wa mkate, Biblia inasema wanaume elfu ngapi?
5,000. Kwa hiyo ina maana bado palikuwa na wanawake, lakini hawakuhesabiwa, ilibebwa tu ile idadi ya wanaume. Na katika kipindi kile nikajaribu kwa akili zangu, nikajaribu kujiuliza, ndio maana hata katika wale mitume Yesu alilazimika kuchagua wanaume, maana laiti kama angechagua wamama fulani bado watu wasingewasikiliza, maana kwa desturi ya kipindi kile bado wanawake hawakuwa na mamlaka ya kusimama na kufundisha. Kwa hiyo kipindi ambacho Yesu anazaliwa ni kipindi ambacho mfalme anasema kahesabiweni. Yusufu akamwambia mama, siwezi kukuacha, twende wote mpaka Bethlehem tukahesabiwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda Mungu atakaa kimya mpaka ufike Bethlehem, na utakapofika Bethlehem lazima chochote kitokee upate lile hitaji la moyo wako. Kuna mahali unaweza ukawa unatafuta kazi sana, unafanya kazi siku mbili unafukuzwa, unaenda sehemu nyingine unafanya kazi mwezi, unaona ile ofisi ni chungu, unaondoka. Unaenda sehemu nyingine unaona ni changamoto. Bado fahamu kwamba uko safarini kuelekea Bethlehem. Utakapofika pale ambapo Bwana amepanga, hapo ndipo kusudi la Mungu litatimia. Bwana Yesu asifiwe. Na kusudi la Mungu litakapotimia, hakuna atakayeweza kuzuia. Ndio Yusufu akafika, Mariamu akaanza uchungu. Uchungu haukuja akiwa njiani. Uchungu haukuja alipofika mpakani. Uchungu haukuja alipoanza safari. Uchungu ulikuja alipofika tu Bethlehem. Mungu akasema kusudi langu limefika. Mariamu akapata uchungu. Na nikawa najiuliza, kwa nini Yesu anazaliwa kwenye hori la ng'ombe? Nikajiuliza sana, hivi Mwokozi wa ulimwengu anazaliwa kwenye hori la ng'ombe? Nikagundua watu wengi tunajua kwamba Yusufu alikuwa amefulia. Si kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alikuwa hajafulia. Yusufu alikuwa ni mmoja wa wanaume wanaojielewa. Mwanaume anayejielewa, mke wake anapokuwa mjamzito anaanza kusevu pesa. Unanielewa Maturanya? Anaanza kusevu. Sio anakaribia kujifungua, mama fulani, hebu nikopesheko kahela, mke wa Haya mambo hayana kukopeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujifunze kusave. Yesu anazaliwa kwenye hori la ng'ombe kwa nini? Huenda hata Mariamu alikuwa hajui kwa nini anajifungua kwenye hori la ng'ombe. Biblia inasema aliposikia uchungu, Yusufu huenda, sikuwepo, lakini huenda alitembea sehemu mbalimbali kutafuta nyumba za wageni, maana Biblia inasema alijifungua kwenye hori la ng'ombe kwa sababu nyumba zote za wageni zimejaa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni lazima nyumba za wageni zijae, maana Mungu amelenga lazima huyu mtoto azaliwe kwenye hori la ng'ombe. Ilikuwa ni lazima. Kwa hiyo lazima naweza nikafananisha mji wa Bethlehem kwa hapa Tanzania, naweza nikafananisha huu mji na Moshi. Kule Kilimanjaro pale Moshi. Naweza nikafananisha na Moshi. Kwa nini? Unajua mji wa Moshi, wakazi wengi wa Moshi hawaishi Moshi, wanaishi mikoani. Kama kuna watu wa Moshi hapa hamjambo. Kama mpo, hawaishi kule. Utakuta wanaishi mikoani. Sasa Moshi inaanza kupendeza kuanzia tarehe 10 Disemba hivi. Nenda ule mkoa, inaanza kupendeza. Hata nyumba za wageni unaweza ukakosa. Maana kila mtu anataka akaonyeshe mafanikio aliyopata wapi? Mjini. Kila anayeenda Moshi kuna maswali lazima ajibu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kwenda Moshi kihasara. Kama umekaa mkoani miaka ya kutosha, lazima uende tu mwisho wa mwaka. Sasa Bethlehem nayo, wakazi wengi wa Bethlehem hawakuishi Bethlehem, waliishi katika miji mingine. Kwa hiyo sensa ilipoitwa, wakafunga safari kwenda Bethlehem kwa lengo moja tu, kuhesabiwa. Na walipofika, vyumba vyote vya wageni vikawa vimejaa. Sehemu ambayo Yusufu aliona ni sehemu ya hori la ng'ombe. Kwa nini hori la ng'ombe? Kwa sababu Yesu anazaliwa katika hali ya umasikini. Ndiyo, Yesu angezaliwa katika mazingira ya kitajiri, mengine angesemwa, lakini Yesu anajishusha kiasi cha kuzaliwa katika mazingira ya kimasikini kabisa, ili sisi tufanyike matajiri wa imani. Hapo ndipo pana fungu letu kuu. Wakorinto wa pili sura ile ya 8 mstari wa 9. Neno la Mungu linasemaje? Wakorinto wa pili sura ile ya 8 na mstari wa 9. Soma pale. Inasemaje?
Neno la Bwana linasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo jinsi ilivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa ilikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Ndiyo. Kwa umaskini wake, ili sisi tupate kuwa matajiri. Kwa umaskini wake. Umasikini upi? Kuzaliwa kwake, ili kupitia yale mazingira ya chini, mazingira dhaifu, ili sisi tupate kuwa watu wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, alijishusha ili mimi na wewe tuwe watu wa thamani. Na katika mchana wa leo nataka nikuambie rafiki yangu, wewe ni mtu wa thamani, kwa sababu yule aliyekukomboa alizaliwa katika mazingira hafifu ili mimi na wewe tuwe wa thamani, ili mimi na wewe tuhesabiwe kuwa tuna haki tena. Ndiyo, wale waliochinja kondoo Agano la Kale, wale waliochinja njiwa Agano la Kale, walitabiri yule atakayezaliwa katika mazingira ya chini. Ilikuwa ni lazima. Sio kwamba Yusufu alikosa pesa, hapana. Yusufu alikuwa na fedha, maana ametafuta nyumba zote za wageni zimejaa. Na Yusufu akahakikisha, ninafanyaje ili mke wangu ajifungue salama? Yesu anazaliwa mahali ambapo ng'ombe wapo wanakula, wanaendelea. Hebu jaribu kupiga picha ya zizi la ng'ombe. Piga picha ya zizi la ng'ombe. Mariamu akaenda pale sehemu ambapo ni pachini kabisa, Yesu akazaliwa pale. Na alipozaliwa mambo yanabadilika. Alipozaliwa tu kwenye hori la ng'ombe, mamajusi wakapata taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema, sasa nataka kuonyesha dunia kwamba aliyezaliwa japo ni kwenye hori la ng'ombe, lakini ndani yake nimewekeza vitu visivyo vya kawaida. Rafiki yangu sikiliza, usijidharau kwa mazingira yoyote uliozaliwa. Usijidharau. Ili mradi Yesu anakaa kwenye moyo wako, usikate tamaa. Kuna watu wanakata tamaa akiangalia maisha nyumbani kwao, akiangalia maisha ya wazazi, akiangalia maisha yake, akiangalia namna alivyosoma, akiangalia namna alivyokuwa, asema hapana, mimi ni mtu tu wa hivi hivi. Usitazame jinsi ulivyo, badilisha mawazo yako, focus kwenye msalaba wa Kristo, ambao ule msalaba wa Kristo unatoa ujasiri, unatoa tumaini, unabadilisha maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni mazingira gani umezaliwa, ndio. Haijalishi watu wanakuona we ni mtu aina gani, sawa. Kinachojalisha ni kwamba yule aliyezaliwa kwenye hori la ng'ombe, kwa umasikini wake, mimi na wewe tunapata nafasi ya kuwa watu wa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa umasikini wake, kwa umasikini wake kwenye hori la ng'ombe kule Bethlehem, ambapo Mungu alikusudia afike. Maana kama sensa isingetangazwa, Yesu angezaliwa popote. Angezaliwa kule alipokuwepo Yusufu. Kumbe ili kusudi la Mungu, ili Mariamu afike Bethlehem, ilikuwa lazima tu atembee. Na Mungu alinyamaza mpaka Mariamu anakaribia kujifungua, ndipo mfalme anapata wazo, hivi kumbe natakiwa kufanya sensa. Ngoja nikwambie, pale ambapo mafanikio yako yatakuja, lazima liko wazo litakuwa ndani ya mtu. Hilo wazo ni kwamba pale Nyankae kuna kijana mmoja, yule kijana naona kwamba anaweza kufanya kazi fulani. Ndio utajikuta umepigiwa simu, umeitwa kwa mazingira usiyotegemea. Jua kwamba umefika Bethlehem. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari ya kuelekea Bethlehem ina maumivu, ina uchovu, maumivu, unachoka sana. Lakini hiyo ndiyo safari ya kuelekea Bethlehem. Utakapofika, kusudi la Mungu litatimia ndani yako. Na si tu kuzaliwa, hata kama utazaliwa, baraka zako zitazaliwa mahali hafifu, bado Mungu atawainua mamajusi. Nawapenda sana wale mamajusi. Wakasema kuna nyota ile inaonekana tayari kuna mtoto amezaliwa, yule ambaye si mfalme wa kimwili lakini mfalme wa kiroho, anatawala katika ulimwengu wa roho, amezaliwa. Ile nyota ikawaongoza mamajusi. Wale mamajusi wakafika mpaka pale alipozaliwa Yesu. Walipofika, unajua walibeba nini? Walibeba dhahabu, wakabeba vitu vya thamani, vitu vizuri vizuri. Amezaliwa kwenye hori la ng'ombe, lakini anapelekewa vitu vya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umepita kwenye mazingira gani, wakabeba vitu vizuri sana, wakapeleka kwa mtoto zawadi, wakabeba vitu vingi sana. Wale mamajusi wakaenda wakafika. Na unajua wale mamajusi wakasema kwamba tayari amezaliwa Mwokozi. Waliposema, Herode akapeleleza, akawaambia, hebu na mimi mnipeleke alipozaliwa ili na mimi nikamwabudu. Lakini lengo la Herode haikuwa ni kumuona mtoto, ila ni kumuua mtoto. Wale mamajusi walipotoka pale, Mungu akabadilisha ramani. Akawaambia wale mamajusi, malaika akawaambia, msirudi tena kwa njia ile. Mungu akawapeleka sehemu nyingine ili taarifa isifike kwa nani? Kwa Herode. Sikiliza, kwenye maisha yako usione unatembea, unakwepa ajali, unaishi mpaka leo ukajua ni kwa nguvu zako. Mariamu, wakati hawa mamajusi wanapitishwa njia nyingine, Mariamu hajui nini kinaendelea. Yeye amekazana kubembeleza mtoto, haelewi nini kinaendelea, hajui kwamba Herode anamtafuta mtoto. Yeye hajui mpaka alipokuja kupata taarifa baadaye pamoja na Yusufu, ndipo akakimbilia Misri, lakini hakujua chochote. Kuna muda Mungu anatuepusha na roho za vifo, lakini sisi hatujui. Kuna mahali ibilisi anapanga mauti kwa ajili yako, Mungu anapangua, wewe hujui. Unajiona umeenda sokoni umerudi salama, umeenda mjini umerudi salama, umeenda kazini umerudi salama, unafanya mambo yako umerudi salama. Kwa macho ya damu na nyama unaona kabisa ni hali ya kawaida, lakini malaika wa Mungu anapigana ili uwe hai. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa nguvu zako. Kuna namna malaika wa Mungu anapigana kwa ajili yako. Kule Bethlehem amezaliwa Mwokozi. Si Mwokozi tu kwa Israeli, bali ni Mwokozi kwa ulimwengu mzima. Kwa kupigwa kwake mimi na wewe tumepona. Katika masaa haya nataka macho yako ya imani yamuone huyu Yesu wa thamani. Macho yako ya imani yamuone huyu Yesu aliye wa pekee. Ndiyo, macho yako ya thamani yasitazame tu hapa duniani, tazama pia ng'ambo ya kaburi, kwamba huyu aliyezaliwa kule kwenye hori la ng'ombe, huyo ndiye ana mamlaka. Biblia inasema anazo funguo za mauti pia. Katika mchana wa leo, mchague, mchague, mchague Yesu. Usichoke. Huenda umekuja hapa kuabudu, umebeba maumivu moyoni mwako, kuna mambo hayajaenda vizuri hii wiki, yaweke miguuni pa Yesu. Mwambie Yesu, nitafika Bethlehem salama. Bwana Yesu asifiwe. Nitafika pale ambapo kusudi lako limepangwa. Katika kupafikia kusudi lako, ziko changamoto na maumivu mengi utapitia, lakini bado utafika. Usiogope, kwa sababu Mungu ameandaa ushindi kwa ajili yako. Wangapi wanasema Mungu wangu ameandaa ushindi? Pale ulipo, hebu punga mkono. Sema, Yesu, nataka kufika Bethlehem. Tena nyumba ya mkate, nyumba ya neno. Yesu alitaka, Mungu alitaka huyu Yesu azaliwe mahali. Ilikuwa ni lazima. Unajua kwenye maisha yako kuna sehemu ambayo ni lazima tu ufike. Ni lazima. Mungu ameshapanga utafika, na Mungu akipanga hakuna wa kukuzuia kufika hapo. Ndio, lazima ufike kwenye mafanikio yako.
Ili mradi wewe ni mwaminifu. Mwaminifu kwa lipi? Mtolee Mungu zaka na sadaka. Mtolee Mungu sadaka. Mpende Mungu. Mpende. Fanya yaliyo ya Mungu. Kuna mahali hatufikii malengo kwa sababu Ibilisi anajua tukifika Bethlehem kusudi la Mungu litatimia. Ibilisi anainua vikwazo. Ndio maana hata ajenda ya sadaka wanainuka watu wanapinga. Tunachanga sana. Tunachanga sana. Tunatoa sana. Yaani mambo ya michango michango. Tutachanga mpaka siku tunaenda kaburini. Bwana asifiwe. Mwisho wa kuchanga ni ile siku mchungaji amesema ulikuwa mavumbi na mavumbini utafanya nini? Hapo ndipo mwisho wa kuchanga. Lakini ili mradi unapumua, ili mradi kamoyo kanadunda, bado tunataka pesa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, bado Mungu anataka utimize kusudi. Bado Mungu anataka ufanye kitu. Bado ziko baraka ambazo utazipokea ukijua kumtolea Mungu vizuri. Unajua hata Mkristo asiyetoa zaka na sadaka, maombi yake huwa ni marefu. Hivi ulishakutana na mtu anayeomba afu atoi zaka na sadaka? Anaomba ombi refu. Baba wa mbinguni, unajua uliwavusha wana wa Israeli bahari ya Shamu. Ona jinsi moto ulishuka wakati wa Elia. Baba wa mbinguni, Joshua akazunguka Yeriko ikaanguka. Kwani amekwambia amesahau? Sikiliza. Unapompenda Mungu lazima utafanya kwa imani. Mkristo anayempenda Mungu, kazi ya Mungu anafanya. Anasema Mungu, nimepata changu hiki hapa, zaka hii hapa. Nimemaliza hiki, hiki ni cha kwako. Siku mambo yakienda mramba, acha kuomba maombi marefu. Nenda kwa Yesu. Mwambie sasa, sikiliza rafiki yangu, wewe ni Mungu muumbaji. Kwanza msifie. Bwana asifiwe. Msifu Mungu. Wewe unaumba. Na kwa sababu unaumba, hii biashara ulinipa wewe. Halafu Mungu, nikifikiria vizuri, kila kitu nakurudishia. Sio hivyo tu, ninafanya kwa ajili yako. Sasa Mungu sikiliza, nataka unibariki zaidi ya ilivyokuwa. Bwana asifiwe. Sasa kutana na ambaye hatoi zaka. Kwanza akianza kuomba nyumbani mwili wote unawasha. Ndio saa ya kupiga miayo. Hivi je, kutana na mtu akitaka kuomba ndio miayo inakuja? Yaani akianza tu Baba katika jina la Yesu, anaanza kupiga na miayo hapo hapo. Kwa sababu Ibilisi ana namna anavyofunga ufahamu usione baraka zilizo ndani ya kumtolea Mungu. Kama unatoa hata kama ni kidogo, hata kama ni kidogo, Mungu anatulinda na mangapi? Yako mambo mengi Mungu anatulinda. Mengi sana, mengi. Kama uelewi, nenda hospitalini, tembelea hospitali kubwa kubwa. Kule kuna kila mtu analia kwa namna yake. Alafu najiuliza, mimi ninapata nafasi ya kukuabudu Mungu, hata tu mfuko mmoja wa simenti kumwambia Mungu hapana, ile field nitapeleka simenti. Bwana asifiwe. Ndio ile field mimi nitapeleka tofali. Nataka Mungu anikumbuke hata kama nitakufa. Hebu nisimalize umuhimu wa somo la jioni. Kama umenielewa punga mkono. Sasa sikiliza. Sijazoea kuhubiri mahubiri marefu. Hebu simama pamoja nami. Mahubiri marefu namwachia Maturanya. Anataka ahubiri siku hiyo, akupeleke mbinguni siku hiyo hiyo, akuonyeshe namna wokovu ulivyo siku hiyo hiyo. Hiyo ni ya Maturanya. Sasa mtazame jirani yako kwa tabasamu. Tabasamu. Unajua wengine hawajaona tabasamu hii wiki yote. Kuna wanaume wakifika nyumbani yuko busy na laptop, mke anakaa pembeni kwanza. Yuko busy na laptop. Kuna watu ni wakurugenzi mpaka kwa wake zao. Sasa hata tabasamu hawajaona. Wewe ukurugenzi ukishaingia nyumbani kule kunaitwaga I love you, I miss you. Sasa wewe unabeba laptop masaa 24. Sikiliza, muulize umebatizwa? Muulize tena, umebatizwa? Hebu toa majibu. Leo kuna ubatizo. Wale wote wanaosema leo nataka nibatizwe, hata kama umeshahojiwa kule kwenye baraza la kanisa, naona kuna muda walikuwa wakihoji, unaenda kubatizwa leo, sogea hapa. Sogea hapa. Sogea. Njoo. Wale wote ambao wanaenda kubatizwa mchana wa leo, sogea. Barikiwe dada.
Barikiwe sana kaka, barikiwe sana. Sogea. Sogea. Usiogope. Asanteni sana mnaosogea zaidi. Njoo. Mungu anapokuita ana sababu. Ana sababu. Iko sauti ya Mungu inakuita mahali hapa. Unaweza ukaniona ni mimi niliye mwanadamu, lakini ni Mungu anakuita kufikia wokovu wako. Dakika moja ya mwisho. Njoo. Dada ambaye umekuja leo, mama ambaye umekuja leo, wakati ile kwaya inakuja hapa kutuletea wimbo, mnaweza mkaimba tu beti na chorus, alafu mchungaji wetu atatuongoza namna ya kuomba. Nataka niseme hivi, fanya maamuzi. Maamuzi ya kumpa Yesu maisha yako ni ya muhimu sana. Tunaishi mwisho wa wakati. Huu ni ule wakati ambapo king'ora cha hatari kimekwishalia. King'ora cha hatari. Kwa nini usifanye maamuzi leo? Fanya maamuzi. Binti umekuja leo, dada, kaka, mama, baba, baba yangu, fanya maamuzi. Ungana na kundi hili zuri. Nasema leo naenda kumpa Yesu maisha yangu, nabatizwa leo. Naomba usogee mbele. Naomba usogee mbele. Kwa sababu Mungu ni uzima wako na uhai wako, na ameahidi kukubariki, na hakuna namna yote lazima akubariki kama utajitoa kwake kikamilifu, kama utampa maisha yako, kama utakubali kutembea naye. Ni pale unapofanya maamuzi. Waimbaji, mtaimba tu wimbo mmoja mzuri, beti moja na chorus kwa kishindo kikuu, halafu tutaingia kuomba.
Nimempata rafiki mwema, yeye ajuae shida zangu, wakati wote wa shida, Bwana yeye yuko pamoja nami, yeye hachoki wala hasinzii, muda wote yeye hunilinda.
Basi mchungaji wetu unaweza kusogea hapa ili baada ya waimbaji hawa watamkie hawa watoto wa Mungu baraka. Mungu awalinde, awatunze.
Ndiye Yesu pekee mfariji wa maisha yangu.
Wakati huo wale waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, baada tu ya wimbo huu mtapanda tu hapa jukwaani, mtapanda tu hapa jukwaani, maana nyie ni mashujaa.
Nimempata rafiki mwema, yeye ajuae shida zangu,
Hata hivyo mpande tu sasa hivi, pandeni tu hapa juu, maana mmefanya maamuzi mazuri. Tuonane hapa juu kidogo, wote ambao tumejitoa, tupande hapa tupeane maelekezo machache.
wakati wote wa shida, Bwana yeye yuko pamoja nami, yeye hachoki wala hasinzii, muda wote yeye hunilinda.
Lakini niombe wewe ambaye bado uko huko, hata baada ya wito huu unatamani kubatizwa, huenda kwa sababu ya wingi wa watu, bado utampa Yesu maisha yako.
Ndiye Yesu pekee mfariji wa maisha yangu. Yeye ndiye rafiki mwema, aha, wakati wote wa shida, hata wanadamu wanitenge, ehe, Bwana wangu yuko pamoja nami. Yeye ndiye rafiki mwema, aha, wakati wote wa shida, hata Wanadamu wanitenge, ehe, Bwana wangu yuko pamoja nami.
Asanteni sana. Niombe jioni muwahi, vipindi vitaanza kwa wakati kama mlivyotangaziwa toka saa 8. Bwana wabariki, ninawapenda, ninawaombea sana. Karibu mchungaji wangu kuwaombea watakatifu wa Bwana.
Baba yetu na Mungu wetu mwema uishie mbinguni, asante sana kwa sauti ya mtumishi wako mwinjilisti Mgase. Jina lako litukuzwe. Maneno haya aliyoyasema, naomba tuendelee kuyatafakari. Tunaomba utusaidie yaingie ndani na kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Ipo siku utatuuliza. Hivyo tunaomba tuchukue tahadhari kwa jina la Yesu. Tunaomba kwa namna ya pekee katika mchana huu, baraka ambazo umetupatia tangu asubuhi, endelea kutupatia kila mmoja. Sisi wote wasikilizaji kutoka maeneo mbalimbali tulipo, tubariki na endelea kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Endelea kututayarisha pia hata kwa somo ambalo mtumishi wako amelitangaza mchana atakalolizungumza, kwa neema yako likatuguse na kutupatia maamuzi sahihi. Wakati wa kufanya kazi yako ni sasa, hatuna muda mwingine. Naomba utusaidie kutambua hilo, na kama tutajichelewesha wenyewe tutakuja kujuta siku moja utakaporudi. Kwa neema yako hiyo, hebu tufanye kuelewa na tujitoe kikamilifu kwa ajili ya kufanya kazi yako, maadamu tunayo nafasi uliotupatia ya kuendelea kuwa hai, ya kuendelea kupumua katika jina lako. Asante sana kwa maneno haya ambayo mtumishi wako, endelea kumbariki, endelea kumtia nguvu, endelea kumwandaa pia yeye pamoja na familia yake katika ufalme wako ujao. Asante kwa wasikilizaji wote popote pale walipo, wabariki. Hizi baraka za leo tunaomba wasizikose kila mmoja aliyepata nafasi ya kukusikiliza wewe. Mbariki popote pale alipo, na kila atakapoenda lunch mchana huu akumbuke ya kwamba kwa kweli leo nimekutana na Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa wapendwa wako hawa ambao wamefanya maamuzi sahihi ya kujitoa kwako na kupokea ubatizo leo mchana. Jina lako litukuzwe kwa ajili yao. Tunaomba ulinzi wa pekee kwao. Wakirudi nyumbani wapatie ulinzi. Ninajua ya kwamba mbinu za yule mwovu zitaanza kuwazunguka, lakini kwa jina la Yesu zishindwe. Zikija kupitia wanafamilia zizuie, zikija kupitia marafiki zizuie, zikija kupitia ndugu na jamaa zizuie, na wasimame imara katika maamuzi haya, na siku moja utakapokuja wakaribishe katika ufalme wako. Tunakwenda kupumzika, kupata chakula, turudishe tena saa 8 hapa kwa ajili ya vipindi vya nyimbo na vipindi vingine maalum vitakavyoendelea mpaka jioni, ili tuje tukae miguuni mwako mahali salama, mahali ambapo patatusogeza karibu na msalaba wako. Asante kwa kutusikia. Asante kwamba utafanya hivyo, kwa sababu tumeomba na kuamini katika Kristo Bwana wetu. Amina.
Bwana wabariki sana mnapoketi, na niwakumbushe mikutano yetu inaendelea mpaka tarehe 26, yani Sabato ijayo. Wiki hii tunayoanza tunataka tuanze kwa kishindo. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tukahitimishe mikutano yetu kwa kishindo. Alika rafiki yako, alika jirani yako, na wiki hii tutakuwa na muda mwingi wa maombi sana kuliko kitu chochote. Kwa hiyo tunaendelea na mikutano yetu. Mmekuwa na mahudhurio mazuri. Bwana aendelee kuwabariki. Tunapoanza wiki ya mwisho tukafike kileleni tukiwa na ushindi mkuu. Bwana awabariki sana na anawatakia wakati mwema.